Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo katika mwezi wa Shaaban, tumebakisha mwezi mmoja tuingiliwe na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya na uzima, tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba wataidirika Ramadhani insha Allah. Hadithi ambayo kwamba imesimuliwa na Anas ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu ardah, qal Usama ibn Zaid alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa nini kile ikifika mwezi wa Shaaban ndio unafunga sana? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu Usama ibn Zaid akamwambia, dhalika shahrun yughfalu nnasu anhu, napenda kufunga mwezi huo sana kwa sababu wengi katika watu wameghafilika na mwezi huu, mwezi ambao kwamba baina Rajab wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba uko baina ya Rajab na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na huo mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao kwamba turfa'u fihi al-a'mal, matendo yetu ambayo kwamba tunayafanya yanapandishwa mpaka kwa Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe vyote. Fa uhibbu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana swaimun, napenda wakati matendo yanapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapandishwe hali ya kuwa na mimi nimefunga. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujarrad wa hadithi hii yaonesha wazi kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo na sisi kama wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakaniwa tufunge mwezi wa Shaaban, ni sunna kufunga. Na vile vile kama kuna watu ambao kwamba wana madeni, na hii ni hususan kwa wale ambao kwamba ni mama zetu na madada zetu ambao kwamba waliwahi labda pengine kukosa kufunga mmoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au siku mbili au siku tatu, basi insha Allah yule ambao kwamba amekosa kufunga katika miezi iliyopita, basi ajitahidi sana katika huu mwezi wa Shaaban vile vile aweze kufunga, lengo kuwa yualipa deni la mwezi mtukufu wa Ramadhani iliyopita, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomkosesha thawabu na fadhila ambazo kwamba zapatikaniwa katika mwezi huu. Kwa hiyo nasaha niliyopenda kuwapatia ni hii. Kwa hiyo tusisahuni kufunga mwezi huu wa Shaaban, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mara nyingi hakosi kufunga mwezi wa Shaaban kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inapoingia Ramadhani basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo huzidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni faradhi mwezi wa Ramadhani kuufunga, basi akaufunga mwezi mzima, na vile vile usiku walikuwa halali, bali anakesha kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo mbalimbali ambayo kwamba yamridhi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala, kwa hii kalima chache, Allah Tabaraka wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.